Ujenzi wa maktaba ya kisasa na kubwa kuliko zote barani Afrika unaoendelea katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM umekamilika kwa asilimia 90 na unatarajiwa kukabidhiwa rasmi Julai mwaka huu. Hayo yamebainishwa Februari 9 na Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako wakati wa ziara aliyoifanya na balozi wa China nchini Wang Ke kujionea maendeleo ya mradi huo unaojengwa kwa msaada wa serikali ya China.
Maktaba ambayo itakuwa ina uwezo wa kuweka wanafunzi 2100 kwa wakati mmoja, itakuwa na uwezo wa kuweka vitabu zaidi ya 800,000, lakini imezingatia kwamba kuna Watanzania wenye mahitaji maalum, kwa hiyo imeweka na vifaa kwa ajili ya kujifunzia kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini pia imezingatia changamoto tulionayo katika nchi hii ya kukatika kwa umeme. Kwa hiyo kama mlivyojionea katika ziara kule kwenye dari au kwenye roof kwa Kiingereza imewekwa solar panel. Kwa hiyo umeme unaowaka humo ndani mpaka inaweza hata kuwasha nani viyoyozi, unatumia umeme wa jua. Kwa hiyo kwa kweli nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuja kuweka jiwe la msingi mwezi Juni 2016 kuishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuisaidia serikali ya Tanzania katika kutekeleza na kufikia malengo yake ya kuboresha elimu katika nchi hii. China ni nchi ambayo ni rafiki sana kwa Tanzania na kwa kweli wamekuwa wakituunga mkono, na hata sasa hivi wanaangalia vipaumbele vya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5. Wanafahamu fika kwamba vipaumbele vya Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, elimu ni kipaumbele namba 1. Na ndio maana alivyoanza tu ameanza kutoa elimu bure, lakini anasisitiza pia ubora wa elimu. Sasa haya ndio mambo ambayo anafanya kuboresha elimu, kwa sababu elimu inapatikana kutokana na kuwepo na vitabu. Kiasi cha fedha kilichotumika kwenye mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 90 ambayo imejenga pamoja na kuweka samani zote katika jengo hili. Lakini pia si maktaba, pale mbele yetu kuna jengo ambalo ni kituo cha kwa ajili ya kufundisha tamaduni na lugha ya Kichina. Kwa hiyo Watanzania wanakaribishwa kuweza kufika hapa na kupata mafunzo.
Aidha, Waziri Ndalichako ameshukuru juhudi za serikali ya China katika kuendeleza sekta ya elimu nchini. Kwa upande wake, balozi wa China Wang Ke amesema anafurahi kuona maendeleo mazuri ya ujenzi wa jengo hilo ikiwa ni miezi 20 tangu Rais John Magufuli aweke jiwe la msingi, na maendeleo hayo ni kutokana na ushirikiano baina ya wataalamu wa Tanzania na Uchina.